Kwa kuweza kulea watoto wewe ukiwa haupo. Akasema ni wanaume wachache wanaweza kufanya hivyo. Sasa kama ni wanaume wachache, ina maana mume wangu kuna kitu ameona.
Shina, Shina. Shina, Shina. Yewomi anenyiruwa.
Yesu, unanibabaisha nini wewe? Mimi na hela zangu eti usinibabaishe bwana. Mtu mwenyewe hapo unakuja tu na suruali, hata mambo ya hela matumizi ndani utoi.
Yewomi anenyiruwa. Jambahu yai muoloru. Jambahu yai muoloru. Yewomi anenyiruwa. Yewomi anenyiruwa. Lawasolo anenyiruwa. Lawaka anenyiruwa. Jambahu yai muoloru.
Nakwambia kuna wanaume mpaka Yesu anarudi hata kuomba msamaha. Kwa hiyo ukiendelea kununa ni kwa hasara yako. Yaani bora tu ujikungute, ujifanye unajua. Siku moja tulienda kulikuwa na msiba mahali. Sasa kuna baba mmoja alikuja mlevi, alikuwa ameelewa, akaanza kuongelea mambo ya familia hapo. Kaongea. Ndugu wakamshika, wanaume wakaanza kumpiga. Walimpiga, walimbutua. Sasa ile ameweza kubutuliwa sasa. Hapo mimi ndio nilikuwa nimekaa pale sebuleni, wengine walikuwa wamelala. Akaja akanifuata. Ah, vipi? Vipi sister? Vipi wamenitoa nundu? Vipi? Usiona wamenitoa nundu? Nikamwambia hamna. Ah, ya mambo ya kawaida hayo, mambo ya kawaida tu, mimi naendelea na maisha yangu. Mume wako akikukosea, ukangoja kuomba msamaha, asiombe. Jiendee tu sasa, ah, mambo ya kawaida hayo, mambo ya kawaida. Mpigie simu, muwasiliane, maisha yaendelee. Utakongoroka, utakauka, utaisha ukitegemea mume aje anyenyekee kwako. Hakuumbwa hivyo. Ila kuna vitu tu atafanya kuonyesha kwamba he is sorry. Mnanielewa? Lakini sasa ile ya tit for tat. Hujaniomba msamaha utajiju. Mkifika kulala wewe unaangalia huku, yeye anaangalia huku. Shuka unafanya, wewe chukua shuka lako, mama, unafanya kwa uangamivu wako mwenyewe. Na hapo hapo mimba za nje ndio huwa zinazaliwa. Kipindi hicho ndio michepuko huwa inapigiwa simu. Mpo. Yaani ukiona jambo umetoa nafasi, mlango ukafunguliwa. Hapo ndo milango huwa inatokea. Lakini tukijifunza kwa Yesu, mpole tena mnyenyekevu, tena alipoonewa alinyenyekea. Yaani sio tu alinyenyekea, Biblia inasema alinyenyekea, naam, hata mauti ya msalaba. That is so powerful. Mimi neno nikilisomaga natetemeka. Kibao kimoja unaondoka kwenu. Alafu unasema nampenda Bwana Yesu. Bwana Yesu wa wapi? Wa Kindoroko. Maana Bwana Yesu yule tunayemjua ni mnyenyekevu. Bwana Yesu yule tunayemjua hablopoki. Bwana Yesu yule tunayemjua, huyu tunayemsoma Yesu wa Nazareti, hata akionewa ananyenyekea. Yesu, unanibabaisha nini wewe? Mimi na hela zangu eti usinibabaishe bwana. Mtu mwenyewe hapo unakuja tu na suruali, hata mambo ya hela matumizi ndani utoi. Una nini wewe baba? Ana nini? Ngoja akiondoka utajua ana nini. Sasa hivi hujui kama ana nini. Sasa hivi unaona ana suruali. Ila siku akiondoka ndio utajua ana nini. Tunyenyekee. Wanawake, unyenyekevu wala haupo siku hizi. Haya.
Tumesoma Isaya 53 mstari wa 7. Tunaenda kusoma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka 11. Here is the main, yani hapa ndipo lisomo lilipo. Wafilipi 2:3 mpaka 11. Mstari wa 3 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Nimeweka kituo. Tusitende jambo lolote kwa kushindana wala wanawake wa siku hizi mashindano bwana. Nataka yeye ajulikane yeye ndio yeye. Yani prouding, yani anataka yeye I'm the one. Akinunua kitu ndani anataka watoto wote, hata wale ambao walishaolewa watumie message. Mimi ndo nimenunua hiyo kabati ya kule chumbani kwa kina Geoffrey. Kwa mashindano na majivuno. Sisi nyumbani kwetu tumewafundisha watoto, hata kama kitu amenunua baba, ukimuuliza who buy this for you, anakuwa daddy and mommy. Hata kama zawadi nimetoka nao mwenyewe na wanajua nilitoka nje nimewaletea, nani amekununulia hii kitu? Ni baba na mama. Kwetu hakuna huyu katengeneza hii, nani kanunua hii TV? Ni baba na mama. Hatufanyi maisha kwa mashindano wala majivuno. Kiwanja changu nimenunua. Baskeli yangu hii nimemnunulia mtoto wangu. Hii baskeli ya birthday imenunuliwa na nani? Ni mama na baba. Hata kama baba hajatoa hata shilingi 5. Kuna wanawake tu, yani mwanamke tu akinunua tu hata sofa sebleni, wageni wakija, yani tu jamani msione hivi. Yani mdai kukua kumefubaa. Hivi tu nichukue kikoba tu kule kwenye kikoba nichukue mkopo. Nimetengeneza hapa sebleni angalau pana muonekano. Hayo ni majivuno na mashindano. Siku anaondoka, umeondoka na gari ya nani? Sasa gari yangu hiyo unaenda kuigonga gonga, rudisha, chukua kinani chako, kiasi chako. Majivuno na mashindano. Anasema msitende jambo lolote kwa mashindano wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Yaani leo unyenyekevu itatuhusu. Hata kama utapona wewe, mimi naweza nikapona. Mimi mwenyewe hapa niko nafundishika. Bali kwa nini? Ukifanya kitu usitake kujionyesha wewe ndio umefanya. Mwema mimi ndo nimesaidia, nimechangisha michango, nimepata na hii hapa 300,000 mbili ndo nimetoa nyingi. Sio unyenyekevu. Yaani ukishataka uonekane above other people, yaani wewe ndio uonekane superior, na unyenyekevu. Shuka. Amina. Haleluya. Bali kwa unyenyekevu kila mtu, sema kila mtu. Kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Si wangapi tunahesabu wenzetu kuwa bora? Naomba tu nitolee mfano kwenye ndoa. Yaani tungekuwa kila mtu anaweza kumchukulia mwenzake bora kuliko mwenzake, ndoa zingekuwa tamu. Sasa ndio hivyo, ukiudhiwa wiki nzima unaweka zipu. Kwani chako? Hivi siku ukiamka ukakuta hakipo, ndio utajua umuhimu wa hicho kitu kukitumia. Umhesabu mwenzako kuwa bora. Kwenye huduma kila mtu angemchukua mwenzake kuwa bora. Kwanza nyewe mliokuja hapa, kila mtu, mimi partner wangu hayupo. Partner, mmewacha wapi hao mapartner wenu? Ukilielewa hili neno, maisha yako hayataweza kubaki hivyo hivyo. Kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa bora. Yaani kila mmoja angejua kumhesabu mwenzake kuwa bora, dunia ingekuwa nzuri sana. Kusingekuwa na kuuana, kusingekuwa na kuibiana, kusingekuwa na kusengenyana. Mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali Kila mtu angalie mambo ya wengine. Wangapi hapa mnaangalia mambo ya wengine? Mimi hapa watoto wangu nimewaacha. Sijui hata wanakula nini. Ila niko hapa kwa ajili yenu. Kuangalia mambo yangu mwenyewe. Nikitoka hapa, yani mimi hii wiki, huu mwezi umeanza, nitapumzika siku 22. Nikitoka hapa naenda kwenye huduma karibia wiki 2. Nitakuwa nje ya familia yangu. Wangapi hapa? Siku hiyo kwenye huduma nitangaza, nani yuko tayari twende naye kwenye huduma? No one. Mko busy mnaangalia mambo ya nyumbani kwenu wenyewe. Sasa mimi sina, naomba nauli. Unatazama mambo yako mwenyewe. Kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora, lakini pia usitazame mambo yako mwenyewe. Ukiwa ni mtu ambaye una hiyo kiu, you will care. Ndoa yako itapona. Mume wako utamthamini. Utamwambia hizo nguo fua mwenyewe bwana, usinichoshe. Siku hiyo ikitokea nimeamka, nimechupuka, nimechoka, mimi pia ni mwanadamu. Ninatakiwa kwenda mahali asubuhi sana nikasahau kusafisha chumba. Akiamka anasafisha. Yaani sio kama mimi nimeandikiwa mgongoni kwamba mimi ndio wa kusafisha. Lakini anafanya hivyo kwa sababu kuna unyenyekevu. Kuna unyenyekevu anafanyaje? Anauona. Jana kuna baba yangu nikutana naye airport, muda mrefu sana hatujakutana. Akasema nakupongeza kwa mambo mengi, kwa kupata watoto, mume wako kumaliza shule. Lakini akasema kubwa pia nilishampongeza kwa kumaliza, lakini pia kubwa nampongeza kwa kuweza kulea watoto wewe ukiwa haupo. Akasema ni wanaume wachache wanaweza kufanya hivyo. Sasa kama ni wanaume wachache, ina maana mume wangu kuna kitu ameona ndani yangu. Havijagi hivi hivi. Mpo? Mpo? Haviji, yani there's something ambacho kinamshawishi akae na watoto miezi 4 5, afu mtoto mdogo. Amina. Hajihesabu mambo yake kuwa bora, lakini hayuko busy kuangalia mambo yake yeye mwenyewe, bali na ya wengine. Bwana asifiwe. Nampongeza kwa kuweza kulea watoto wewe ukiwa haupo. Akasema ni wanaume wachache wanaweza kufanya hivyo. Sasa kama ni wanaume wachache, ina maana mume wangu kuna kitu ameona.
Shina. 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 Yebomi adanyiruwa.
Yesu, unanibabaisha nini wewe? Mimi na hela zangu eti usinibabaishe bwana. Mtu mwenyewe hapo unakuja tu na suruali, hata mambo ya hela matumizi ndani utoi.
Yebomi